Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu mwana wa Mungu, tunatazama jinsi Yesu anavyoziona dhambi. Mfululizo huu umekuwa mrefu sana, hatimaye leo tumefika mwisho wake. Nami nikwambie katika mfululizo wote huu, bila shaka umepata kitu cha kusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umepata kitu cha kukusaidia maishani. Na wewe ambaye hujapata cha kukusaidia, basi Mungu akusaidie, akufungue akili zako upate kuelewa na maandiko, usaidike. Injili ya Yohana sura ya 19 tunapomalizia tuangalie hapa. Soma baadaye injili hii yote, hii sura nzima, alafu utapata kitu cha kukusaidia. Lakini mimi nataka tusome mistari michache. Tutaanza wa 8. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile praitorio akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, usemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Naye ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Kwa kuwa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, asante kwa kufuatana nami na kwa kuhitimisha pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu kwa wewe ambaye bado, ulike na comment pia. Lakini wewe ambaye ulishafanya hivi, Mungu wa mbinguni akubariki, asikusahau. Uingiapo na unapotoka, Mungu awe upande wako, akufunike kwa damu ya Yesu katika mwaka huu nao. Hapa tunakutana na kisa kingine. Hapa ilikuwa ndio siku ile Yesu Kristo aliposulubiwa. Alikamatwa, alafu akaletwa kwenye hukumu. Na wakati ule mkuu wa nchi alikuwa huyu Bwana Pilato. Pilato alikuwa mkuu wa mkoa wa Yerusalemu wakati ule. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Herode, pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Galilaya. Hawa walikutana siku hiyo katika hukumu hii. Lakini aliyetoa hii hukumu ni huyu Pilato aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Yerusalemu, maana ndipo hukumu ilipofanyika. Sasa siku ilipofika, wamemletea, akaanza kumuuliza, wewe umetoka wapi? Lakini alikuwa anajua habari zake. Si huyu bwana hakuwa Myahudi, lakini huyu bwana ni Mrumi. Kwa hiyo hakuwa anajua sana habari za Yesu. Kwa hiyo akasema, umetoka wapi? Yesu hakumjibu neno, akasema, hujibu. Hujui kwamba mimi na mamlaka ya kukufungua na mamlaka na ya kukusulubisha? Yesu akajibu akamwambia, wewe hungekuwa na mamlaka hiyo isipokuwa kama umepewa kutoka mbinguni, sio wewe mwenyewe. Ndipo akasema, Yesu akasema neno Kubwa la ajabu. Akamwambia Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Maana yake anamwambia, wewe Pilato, najua una dhambi kwa sababu ya hayo unayonifanyia, lakini yule aliyenileta mbele yako ana dhambi kuliko wewe, ana dhambi kubwa zaidi kuliko wewe. Kwa kifupi anamwambia, wewe unayo dhambi kwa sababu leo unanihukumu kufa, lakini yule ambaye amesababisha mi kuja hapa ana dhambi kubwa zaidi kuliko wewe. Kwa kifupi anamwambia, wewe unayo dhambi na wale walionileta hapa mbele yako wana dhambi. Kwa hiyo hapa Yesu anatambulisha dhambi kwa Pilato kwamba wewe unayo dhambi, lakini wenzako wana kubwa zaidi walionileta hapa kwenye kiti chako cha hukumu. Kwa hiyo jambo muhimu hapa ni hili: Yesu Kristo alisulubiwa kwa hukumu kutoka kwa Pilato aliyekuwa kiongozi wa mkoa wa Yerusalemu wakati ule. Huyu bwana Pilato ndiye aliyemhukumu kwenda kuuawa. Biblia inasema ndipo walipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu, wakaenda naye mpaka Golgota wakamsulubisha. Yesu alikuwa asihukumiwe kifo kama Pilato asingempeleka, na alikuwa na uwezo wa kutokumpeleka kwa Wayahudi, lakini neno lililosababisha ampeleke ni hili. Pilato aliambiwa hivi na Wayahudi. Anawaambia hivi, mstari wa 12, na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari, maana kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Biblia inasema wewe ukimfungua sio rafiki yake na Kaisari. Kaisari ndiye aliyekuwa mfalme wa wakati ule katika nchi zile wa Kirumi. Maana yake kila mtu aliyejifanya mfalme alikuwa anamfitini mfalme. Na Yesu alikuwa anasema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo anasema wewe usipomtoa huyu, wewe si rafiki yake Kaisari, wewe unalingana na huyu kumfitini Kaisari. Kwa hiyo mheshimiwa aliposikia neno hilo akaogopa, ndipo akamtoa kwao wamsulubishe. Mahali fulani anasema akanawa mikono yake akamtoa kwao, akasema mimi sina hatia juu ya mtu huyu, lakini haimfanyi kuwa hana hatia kwa sababu amemtoa. Alikuwa na uwezo wa kutokumtoa, ila kwa kumuogopa mfalme, kwa kumuogopa mkubwa wake, ndio maana alimtoa Yesu. Dhambi yake inabaki hapo kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu. Pendwa mtazamaji wangu, watu wengi hufanya dhambi kwa sababu ya kuwaogopa wakuu, kwa sababu ya kuwaogopa wakubwa wao. Dhambi wanafanya si kwamba wangefanya, lakini kwa sababu wanahofia wakubwa wao watawalaumu, wakubwa wao watawaondolea kazi, wakubwa wao wataondolea nafasi zao. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya dhambi bila kutaka wao. Huyu naye anaambiwa kama usipomtoa huyu tukamuua, wewe si rafiki yake, na mfalme atakuondolea ukuu wako wa mkoa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakifanya dhambi kwa sababu hiyo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mimi sijui wewe uko kwenye nafasi gani, sijui wewe unatumika wapi, lakini mimi nikwambie, tenda haki, Mungu wa mbinguni atakusimamia. Usiangalie wanadamu, usimuogope mwanadamu. Ukimwogopa mwanadamu unajikosesha mbingu, unajikosesha nafasi njema zaidi. Mungu wa mbinguni akusaidie, na ya kwamba tenda haki, tendee kila mtu haki yake, mpe kila mtu haki yake, bila kuangalia wakubwa watasema nini. Mungu angalia anasema nini juu yako. Hilo ndilo la msingi zaidi katika maisha yako. Ninapomalizia, nikutakie kila la heri, nikutakie kila jema lije kwenye maisha yako, na ya kwamba usiwaogope wanadamu, bali muogope Mungu. Tenda haki, kila mtu afurahie utendaji wako. Na Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubarikie. Tukutane kwenye kipindi kingine kijacho katika jambo jingine pia, na Mungu wa mbinguni akusaidie.
Wakati huo tutakapokutana, tuburudike pamoja. Katika jina lake Mungu Baba na kubariki, Mwana na Roho Mtakatifu.